Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
E bwana, kwa wale wana michezo bwana, tumebakiwa na wiki kadhaa kuelekea kwenye michuano mikubwa ya Kombe la Dunia ambayo inakwenda kufanyika pale Marekani, Canada pamoja na Mexico. Sasa kwa wale wanapenda michezo wanasubiria kwa hamu kubwa sana tarehe 11 ya mwezi wa sita ambapo michuano hiyo inakwenda kuanza rasmi, na tunafahamu mchezo wa ufunguzi utakuwa kati ya taifa la Mexico dhidi ya taifa la South Africa, kwa maana ya Afrika Kusini kutoka bara la Afrika. Sasa kuelekea kwenye michuano hiyo bwana, maswali yanaweza kuwa mengi kwamba vipi hatma ya timu ya taifa ya Iran kushiriki michezo hiyo ama kushiriki kombe hilo. Tulikuwa tumesaliwa na siku kadhaa tu, ni siku chache sana, na wakati kulikuwa kuna kauli mbalimbali ambazo zilikuwa zinatoka pale Iran kwamba huenda wasishiriki kutokana na mzozo ambao umekuwepo kati ya taifa hilo dhidi ya Marekani na mshirika wake Israel, na kukawepo na matamko mengi sana kutoka kwa viongozi wa soka pale nchini Irani wakisema kwamba hawatoshiriki kutokana na mzozo huo, lakini wakatoa pia condition, kwa maana wakatoa baadhi ya maelekezo kwamba yafanyiwe kazi ili wao waweze kushiriki michuano hiyo. Na miongoni mwa maelekezo ambayo Irani waliyatoa, waliliomba shirikisho la soka duniani FIFA kuwaondoa pale Marekani. Tunafahamu kwamba michezo ya makundi Irani wamepangiwa kucheza pale nchini Marekani. Sasa Irani wakaiomba FIFA waondoe michezo hiyo waipeleke kwenye taifa jingine, kwa sababu michezo hiyo si inahostiwa na mataifa matatu, kwamba wawapeleke Mexico. Lakini baada ya hapo FIFA walikataa, wakasema kwamba haiwezekani kwa sababu tayari tiketi zimeshakwisha kuuzwa za michezo ya Irani. Sasa haiwezekani. Lakini Irani wakaomba tena kwamba wawafanyie wepesi, yani ulinzi uwe wa kutosha, kama wanataka Irani washiriki, basi ulinzi uwe wa kutosha. Sasa na kusogezea taarifa kutoka pale nchini Iran kuelekea kwenye michuano hiyo mikubwa ya Kombe la Dunia, lakini so far kwamba Irani watashiriki michuano hiyo ya Kombe la Dunia, na hii ilithibitishwa na rais wa shirikisho la soka duniani FIFA Gianni Infantino kwamba Irani wako tayari kushiriki michuano hiyo ya Kombe la Dunia na hakuna kizuizi chochote na hakuna taarifa yoyote kwamba Irani hawatoshiriki kombe hilo la dunia. Sasa shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA ebana limethibitisha kuhamishwa kwa kambi ya timu ya taifa ya Iran kuelekea Mexico kuelekea michuano ya Kombe la Dunia 2026. Bwana, awali kambi hiyo ilikuwa imepangwa kuwekwa mjini Tucson katika jimbo la Arizona nchini Marekani, lakini sasa timu hiyo itaweka makazi yake mjini Tijuana karibu na mpaka wa Marekani. Wana, hatua hiyo imekuja kutokana na sababu zinazohusiana na usalama pamoja na changamoto za masuala ya visa katika mazingira ya mvutano wa kisiasa. Bwana, licha ya mabadiliko hayo, mechi za hatua ya makundi za Irani bado zitachezwa nchini Marekani, ikiwemo michezo dhidi ya New Zealand, Ubelgiji pamoja na Misri. Kwa hiyo bwana, FIFA amekubali kuiondoa kambi pale Marekani ambapo Mexico ilikuwa Iran ilikuwa imepangwa kufanyia kuweka kambi Marekani. Sasa wameihamisha, wameiondoa na kuipeleka huko mpakani. Kwa hiyo Iran watashiriki michuano ya Kombe la Dunia, lakini baadhi tu ya maelekezo ndio yameanza kufanyiwa kazi na shirikisho la soka duniani FIFA, lakini michezo ya makundi Irani watacheza pale nchini Marekani. Kwa hiyo iko hivyo kwa wale ambao walikuwa wanauliza vipi hatima ya Irani kushiriki michuano ya Kombe la Dunia, na tukiwa tumesaliwa na siku kadhaa tu kuelekea kwenye michuano hiyo mikubwa ambayo inasubiriwa kwa hamu kubwa sana na wapenda soka duniani. Kwa hiyo iko hivyo bwana. Kwa hiyo nikupitisha tu kwenye makundi ya Kombe la Dunia mwaka 26 ambayo anakwenda kufanyika Marekani, Mexico na Canada. Bwana, kundi A lina mataifa ya Mexico, South Africa, Korea Republic pamoja na Jamhuri ya Czech. Kundi B lina mataifa ya Canada, Bosnia, Qatar pamoja na Switzerland. Kundi C lina mataifa ya Brazil, Morocco, Haiti na Scotland. Kundi D lina mataifa ya USA, Paraguay, Australia pamoja na Uturuki. Kundi E lina mataifa ya Ujerumani, Curacao, Ivory Coast pamoja na Ecuador. Kundi F lina mataifa ya Netherlands, Japan, Sweden pamoja na Tunisia. Bwana, kundi G lina mataifa ya Belgium, Egypt, Iran wenyewe pamoja na New Zealand. Kwa hiyo Iran wako kwenye kundi G ambalo linayo mataifa ya Belgium, Egypt pamoja na New Zealand, na michezo yote hii ya makundi itafanyika pale Marekani, lakini kambi FIFA wameamua kuiondoa pale Marekani. Lakini kundi H litakuwa na mataifa ya Spain, Cape Verde, Saudi Arabia pamoja na Uruguay. Lakini kundi I lina mataifa ya Ufaransa, Senegali, Iraq pamoja na Norway. Kundi J lina mataifa ya Argentina, Algeria, Australia pamoja na Jordan. Wakati kundi K lina mataifa ya Portugal kwa maana ya Ureno, Congo DR, Uzbekistan pamoja na Colombia. Wakati kundi L kwa maana ya kundi la mwisho lina mataifa ya England, Croatia, Ghana na Panama. Hayo ndio makundi ya Kombe la Dunia ambayo michuano hiyo inakwenda kutimua vumbi kuanzia Juni 11 mpaka Julai 19, Marekani, Mexico pamoja na Canada. Lakini kubwa zaidi, wapenda michezo, wana michezo wakawa wanataka kufahamu pengine hatima ya kushiriki michuano hiyo kwa taifa la Iran kutokana na mzozo ambao umeendelea kuwepo kati ya taifa hilo na Israel pamoja na Marekani. Lakini taarifa ni kwamba Irani watashiriki michuano hiyo na michezo ya makundi itafanyika pale Marekani, licha kuwa wameondolewa baadhi ya vikwazo kama hivyo kwamba kambi yao ambao walitaka kuifanyia Marekani basi wameiondoa na wameipeleka sehemu nyingine ambapo kutoka kuna usalama zaidi. Lakini pia kulikuwa kuna taarifa ile kwamba Irani wamenyimwa visa kwa baadhi ya wachezaji na benchi la ufundi, lakini nadhani sasa jambo hilo limeshakwisha kufanyiwa kazi na sasa kinachosubiriwa tu ni mbungi, kinachosubiriwa tu ni mtanange kupigwa, Irani wakikubali kucheza michuano ya Kombe la Dunia pale Marekani licha ya mzozo uliopo na licha ya kumpoteza kiongozi wao mkubwa pale nchini Iran, kwa maana ya bwana Ayatollah Khamenei ambaye alipoteza maisha kutokana na mzozo ambao ulikuwa ukiendelea kati ya Marekani, Israel pamoja na taifa hilo la Iran. Kwa hiyo taarifa iko hivyo kwamba Iran watashiriki michuano hiyo, na kinachosubiriwa tu ni kiona timu ya taifa ya Iran ikipeperusha bendera yake ya taifa pale Marekani wakiwa sehemu ya timu ambazo zitakuwa.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.